Baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kumuaga mpenzi wake ambaye ni Bibi wa Zuhura, tunajua kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz sasa hivi yuko na mambo mengi ya kikazi, na hivyo analazimika kuweza kuondoka kuelekea sehemu nyingine ili kuweza kufanya kazi yake vizuri. Tuliweza kuona wakiwa wamesherehekea kwenye pati ya mama yake ambayo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, lakini tuliweza kuona Bibi Zuhura alikuwa na ukaribu mkubwa sana na mama yake mkwe. Kiukweli hili swala limeweza kuitikisa sana Instagram kutokana na vile maneno yalivyokuwa mengi mitandaoni ikisemekana kwamba Zuchu hapendwi na mama Diamond Platnumz. Sasa leo hii bwana tumeona bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz akiwa na mama yake mzazi wakiwa wamekumbatiana pamoja wakimweka mtu kati bibie Tiffah. Sasa situation ambayo iliweza kutokea ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kumuaga binti yake kwamba anaelekea kikazi. Binti huyu ameonyesha kutokukosa amani kabisa wala furaha. Kiukweli alikuwa anatamani sana aweze kuondoka na baba yake, lakini majukumu ya kikazi pia yanamfanya aweze kumbakiza bibie huyu kwa sababu sehemu ambayo anayoenda watoto hawahitajiki kabisa. Sasa baada ya kuweza kumuaga mtoto wake ambaye ni Tiffah, lakini mashabiki wengi waliweza kufunguka na kusema kwamba kama sehemu ambayo anayoenda ni salama, ni bora tu akambeba binti yake wakaelekea huko ambako anakoelekea. Kiukweli inahuzunisha sana, hasa kama unavyoweza kumuona bibi Tiffah akiwa anatoa machozi na kulia. Tukumbuke kwamba sasa hivi huyu binti ni mkubwa, pia ana maziwa. Sasa mpaka inafikia kipindi anamlilia baba yake kuondoka naye, ujue ni kiasi gani ameweza kumisi baba yake. Ukumbuke kwamba huyu binti ameweza kutoka kwao kwa mama yake mzazi kuja Tanzania kwa ajili ya kuweza kukutana na baba yake pamoja na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwemo mama Dangote. Sasa leo hii tena anaona amefika, mama yake pia naye anaondoka, baba yake pia naye anaondoka. Hili jambo kwa kweli kwa upande wake hakuweza kufurahishwa nalo hata kidogo. Kama tunavyomjua bibi Tiffah ni mtu wa madeko akikushakutana na baba yake. Sasa baada ya muda kidogo mama Dangote aliweza kumsihi binti yake na kumwambia kuwa baba hivi karibuni anakuja, kwa hivyo nataka uwe na amani kabisa kwa sababu upo na mama ambaye atakayeweza kukuhandle vizuri, lakini pia upo na bibi yako ambaye atakayeweza kukuhandle vizuri. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na bibie Zuchu kuweza kuonesha mapokeleo yake kwa bibie Tiffah, na wengi tuliweza kushangazwa na kitu ambacho alichoweza kukifanya bibie Zuhura, kwa sababu wengi waliweza kutarajia kwamba bibie Zuchu asingeweza kuwapenda kabisa watoto wa Diamond Platnumz. Ni vile tu alivyoweza kujiweka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kubwa zaidi mama Dangote na bibie Zuchu sasa hivi bwana ni marafiki wa kutupilia mbali. Wameweza kuwaacha watu wengi midomo wazi kutokana na lile tukio kubwa ambalo aliloweza kulifanya mama Dangote kuweza kumlisha bibie Zuchu keki. Sasa na mama Dangote pia hakuweza kuishia tu hapo kuweza kumlisha keki, moja kwa moja aliweza kumhagi bwana. Kama hujafuatilia video ya nyuma iliyopita, basi pole, unaweza ukaitafuta na ukaona kila tukio ambalo liliweza kutokea katika nyumba ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.